Kukamatwa kwa mbunifu wa mtandao Rose Njeri kumezua mjadala mtandaoni, huku wanaharakati na wataalamu wa sheria wakilaani vikali hatua hiyo, wakiitaja kuwa pigo kwa haki za kidijitali na uhuru wa kujieleza. Njeri ambaye inasemekana alianzisha jukwaa la mtandao linalowawezesha Wakenya kupinga rasmi mswada wa fedha mwaka 2025 alikamatwa hapa Nairobi na maafisa uhalifu wa mitandaoni, aliloibua maswali kuhusu msimamo wa serikali ya Kenya Kwanza kuhusu ushiriki wa raia katika enzi za kidijitali. Mwanahabari wetu Vera Moraa na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya saa 48 Rose Njeri amevumilia baridi kali katika seli za Pangani, akisalia kimya na mzigo wa maswali yasiyo na majibu. Mjasiriamali huyu mwenye umri wa miaka 45 alikamatwa na maafisa wa uhalifu wa mtandaoni jijini Nairobi baada ya kuanzisha jukwaa la mtandaoni lililowezesha wananchi kupinga rasmi mswada wa fedha wa mwaka 2025. Kukamatwa kwa mbunifu huyu wa mtandao kumewasha moto wa mijadala nchini, huku hofu kuhusu haki za kidijitali na uhuru wa kujieleza ikizidi kuongezeka.
She has a right to police bail. She spent 2 nights in jail. Today's going to be the third night. And we're here today with comrades, and we're asking anyone who is at home, come here, because you're not living at Njeri is free.
Kutengeza website to contribute to public participation is not a crime.
Si makosa.
Wamemshika Friday, they know it's a long weekend because they know they have nothing against her. This is intimidation. It is a ploy to threaten Kenyans, to silence Kenyans.
Kukamatwa kwake, kuzuiliwa, kukataliwa kwa dhamana na kimya kutoka kwa serikali kumeongeza shinikizo la kutaka achiliwe mara moja, huku wasiwasi ukizidi kuhusu uhuru wa kutumia mitandao nchini Kenya. Licha ya maombi mengi, polisi katika kituo cha Pangani wanadaiwa kukataa kumpa dhamana.
And if, for example, the president of Kenya, finance bill is good for Kenyans, why are you intimidating Kenyans? Why are you arresting a sister who believed in the cause of liberating this country?
What Ruto is afraid of is coming. He knows that on June 25th, they're back in the streets. So he's trying to create fear among young people to reject the Finance Bill 2025. It's going to be rejected. And we're here today to say Njeri must be released.
Familia ya Njeri inasisitiza kuwa yeye ni mbunifu asiye na hatia, mama mwenye bidii wa watoto wawili ambaye sasa ananyanyaswa kwa kutumia teknolojia kuwawezesha wananchi. Tangu kukamata kwake siku ya Ijumaa alasiri, shinikizo limeongezeka mitandaoni, huku wanaharakati, vikundi vya kijamii na wataalamu wa sheria wakidai aachiliwe mara moja.
I would pray to the government to please release her because she has children waiting for her, and also she has a medical condition. She keeps on getting anemia, lack of blood. So it's not a good place for her to be in.
Even the people who arrested her, they were very cruel to her. Wherever they arrested her from, they also took several items from her machine, from her printer, her laptop was also taken away. Hata hapa hana simu.
Maandamano makubwa ya vijana mwaka jana yaliibua maswali kuhusu ahadi ya serikali kuwa na uwazi na kujumuisha wananchi katika utungaji wa sera. Wakati mamlaka zikizidi kuwa kimya kuhusu mashtaka ya Rose Njeri, shinikizo la kuachiliwa kwake linazidi kuongezeka. Vera Moraa, KTN.